Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu Ijumaa ya leo. Jina langu ni Benson Mwanza na karibu. Leo hii nataka tuangalie tu kuhusiana jinsi Yesu Kristo alituletea uhusiano wetu na ambao hatuwezi tukatenganishwa na Mungu Baba. Tuangalie Warumi 5 mstari wa kwanza inasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na imani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu neno la Mungu linatuelezea vizuri vile sisi tumehesabiwa haki itokanayo katika imani au pia kupitia imani. Na hapa mwandishi wa hichi kitabu anatuambia hivi, basi kwa sababu tushahesabiwa haki, hatuhitaji kuwa na uoga wa aina yoyote, hatuhitaji kuwa na wasiwasi wa aina yoyote, hatuhitaji kuishi tukijihukumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumehesabiwa haki itokayo katika imani. Na anatuelezea hivi, na muwe na amani kwa Mungu. Kwa hivyo haustahili kama Mkristo kuwa unakosa amani katika maisha yako. Maana anatuambia hivi, Mungu yeye anatupa amani ipitao fahamu ya wanadamu. Na mimi hukwambia mara nyingi ya kwamba ukitaka kujua Mungu angali pamoja na wewe, licha ya panda shuka, licha ya changamoto za maisha, ni jambo moja na ambalo utambulisha mtu kama bado Mungu angali na wewe. Kwa sababu licha ya panda shuka, licha ya changamoto, licha ya hali kuwa ngumu, bado kuna kitu kimoja kitakuwa ndani yako. Amani ya Mungu inakaa ndani yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ukishahesabiwa haki tokanayo katika imani, neno linatuambia na tuwe na amani kwa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu Mungu Yesu Kristo alipokufa basi na akafufuka, alirejesha ule uhusiano wetu wa karibu na Mungu, na hivyo tukapata njia ambayo ni Yesu Kristo ya kwenda kwa Baba. Na ndiposa tunaelezewa ya kwamba tuwe na amani ya Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika haya maisha, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo kumetuleta karibu na huyu Mwenyezi Mungu, kumetukaribisha, na hakuna chochote kile ambacho kinaweza kututenganisha na huyu Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani. Tumeunganishwa na Mungu kupitia imani. Yaani tunaamini kwamba kuna Mungu. Na hii imani intokanayo, yani hiyo haki tumehesabiwa inatokana na imani, kwa maana tumemwamini Yesu Kristo. Na ndiposa tunaambiwa tuwe na amani ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Hakuna chochote kile tutakachokifanya pasipokuwa na imani, na imani kupitia Yesu Kristo, kwa maana yeye ndio aliyeanzilisha. Angalia pale katika kitabu cha Wakolosai sura ni ya kwanza mstari wa 21 na 22 nasema, na nyinyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa, tena adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, na ila awalete nyinyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Wakati mwingi utapata kwamba imani yako unaanza kuishuku. Wakati mwingi utapata imani yako imepungukiwa. Lakini asubuhi ya leo nakuja kukuambia hivi, sisi tulipatanishwa na Yesu Kristo kwake Mwenyezi Mungu. Na Yesu Kristo alipokufa, hakufa kwa watu waliostahili, lakini alikufa kwa sababu ya wenye dhambi. Kwa maana kama tungekuwa tunastahili, basi hakukuwa na haja ya Yesu Kristo kuja kufa kwa ajili yetu. Na ndiposa pale katika Wakolosai anatuelezea, na nyinyi mlikuwa hapo kwanza mmefarakishwa, yani mmetenganishwa mbali na Mungu, tena adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Huyu Yesu Kristo ametupatanisha. Kwa hivyo nyakati nyingi imani yetu inakuwa imetiwa doa ama tunaanza kuishuku kwa sababu ule uhusiano sisi ndio tunajaribu kukimbia mbali na Mungu, ndio sababu tumeingia kwenye dhambi. Ile imani yetu inaanza kufifia, lakini tunafaa kuelewa hivi, ili imani yetu isififie na tuwe na shauku, Basi tunastahili kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Yaani tusiruhusu yale matendo mabaya yetu ya zamani na ambayo yalikuwa yametutenganisha yaingie tena. Tusiruhusu dhambi iingie tena. Turuhusu ule ushirika wetu na Mungu uwe wa karibu, kwa sababu tukishafanya vile basi hatutakuwa na la kushuku, hatutakuwa na kupungukiwa na imani yetu, hatutakuwa na watu na ambao wanaanza kushuku imani. Kwa sababu gani? Tuko na amani ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Tumemwamini Yesu Kristo na tukampokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kwa sababu tukishafanya hivyo, makosa yote yanaondolewa na tunahesabiwa kuwa watu wa haki itokanayo na imani. Na imani ni jambo la muhimu katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Hatutakuwa na lawama yote, kwa sababu hayo yote anafuta. Ni sisi tu kumkubali na kumkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na tuachane na maisha yetu ya zamani na tuangazie maisha mapya. Tuwe na ule ushirika na Mungu, na ili amani yake Mwenyezi Mungu kupitia Yesu Kristo ikae nasi na tuwe ndani ya hiyo imani kama vile Warumi ametuelezea. Lakini wakati tunaanza kuondoka katika njia zake, hapo ndio shida inaanza. Unapoangalia Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 nasema, lakini sasa katika Yesu Kristo nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu ya Yesu Kristo. Msikilizaji wangu, acha kujihesabia makosa. Unachohitaji ni huyu Yesu Kristo. Sisi tumeunganishwa na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Wewe ni kuamini na kisha unapata amani ya Mungu iwe ndani yako kupitia Yesu Kristo, na ambaye umemwamini na ukamkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha haya maisha, umtegemee yeye pekee, maana anastahili. Nikimalizia pale, utaona pale hatustahili kuwa na uoga, hatustahili kuwa na wasiwasi, kwa sababu Mungu yeye yuatupenda. Ndio sababu alimtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, na ili afe kwa ajili yangu mimi na wewe, na ili tuweze kuunganishwa na Mungu Baba. Tusihesabiwe lawama tena, lakini tuhesabiwe haki itokanayo na imani. Na kisha ile imani kishakuwa ndani yetu, na hiyo haki tukihesabiwa, tunakuwa na amani ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Barikiwa. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Mfalme wetu na Mungu wetu, umetukumbusha hatustahili kuwa na shauku, hatustahili kuogopa. Ambacho tunastahili kuelewa, tumehesabiwa haki kupitia amani ama imani itokanao na Yesu Kristo, na unatuagiza tuwe na amani kupitia Yesu Kristo, amani ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Tusaidie Mungu, mahala na ambapo tumekurejesha msalabani Yesu, tunatubu, katusamee. Acha tukalishike neno lako na kutembea nalo na kuendelea kupariria uhusiano wetu na wewe Mungu, maana unatuambia hatuhesabiwi tena lawama, hatuhesabiwi tena makosa. Kupitia damu ya Yesu Kristo tuliweza kuunganika tena na wewe Baba, na unatuambia kwamba ule uhusiano tuendelee kuukuza na ukue zaidi. Baba, tuwezeshe kulisoma neno lako katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, asante sana kwa kutazama haya mahubiri. Acha Mungu na kubariki. Kuyapata haya mahubiri, enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe kwa hiyo YouTube channel, niwezeshe kufikia watu 1000 na nitashukuru zaidi. Niwezeshe kufikia subscription 1000. Wale 512 mmesubscribe. Mungu akubariki. Naitwa Benson Mwanza. Kwaheri kwa leo.